Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na jina langu la YouTube pia linaitwa Amon Mandele. Ukisearch kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Leo tutakwenda kujifunza kichwa njumbe unayosema kipaji na kipawa ulicho nacho kinahitaji kunolewa. Kinahitaji kunolewa. Kipaji na kipawa ulicho nacho kinahitaji kunolewa. Na watu wengi ambao wana vipaji vya asili katika eneo fulani, lakini ni maskini. Nakumbuka kwamba Mungu ameachilia vipaji tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, ili hivyo vipaji viwasaidie kujikwamua kimaisha, ili vipaji viwafanye kwa matajiri, viwafanye kwa matajiri. Mungu ameachilia vipawa mbalimbali ili viweze kukusaidia wewe pia kujikwamua kimaisha. Watu ambao wana kipaji cha kujenga wanaweza kujenga nyumba vizuri. Watu ambao wanaweza kutengeneza furniture wanaweza kutengeneza sofa. Kuna watu ambao wanaweza kupaua nyumba vizuri. Kuna watu ambao wanaweza kucheza mpira. Kuna watu ambao wanaweza kushona viatu au nguo vizuri. Kuna watu wanaweza kuimba. Kuna watu wanaweza kusuka. Kuna watu ambao ni fundi magari na kuna watu ambao wanakimbia na kadhalika na kadhalika. Mungu ameachilia vipaji mbalimbali kwa watu tofauti tofauti. Mungu ameachilia pia vipawa tofauti kwa watu tofauti tofauti. Ni watu wachache sana ambao wana vipaji vya asili ambavyo wamefanikiwa. Vile vile kuna watu ambao Mungu ameachilia vipawa ndani yao lakini ni maskini. Kipawa cha kuponya, kipawa vya kufanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unazidi kujengwa, lakini ni maskini. Wakati huo kuna watu ambao ni matajiri. Kuna watu ambao ni matajiri. Mhubiri 10:10 inasema kwamba iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Kwa lugha nyingine, hii Mhubiri 10:10 tunaweza kusema kwamba iwapo chuma ni butu, iwapo chuma ni butu wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Nguvu zaidi. Ukiwa na panga ambayo ni butu, utatumia nguvu nyingi sana kukata mti. Lakini kama hii panga ukiinoa, basi utatumia nguvu chache kukata mti, tena kwa muda mfupi. Tena kwa muda mfupi. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Mhubiri 10:10 kwamba hauna sababu ya kutumia nguvu nyingi. Unachotakiwa, unatakiwa kutumia hekima na ukafanikiwa. Ukatumia hekima na kufanikiwa. Sasa hekima ni kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba hiyo panga inanolewa ili uweze kukata mti kwa muda mfupi, kwa muda mfupi tena kwa nguvu chache. Kumbuka, tunafanikiwa kwa kupitia uwezo wa asili ambao Mungu ameachilia ndani yetu. Tunafanikiwa kupitia uwezo wa asili ambao Mungu ameachilia ndani yetu na vipawa ambavyo Mungu ametupa. Kila mtu ana kitu ndani yake ambacho anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Mungu amekupa kipawa na kipaji ili kukuwezesha wewe kufanikiwa. Hicho kipaji ulicho nacho kinahitaji kunolewa mara kwa mara. Hicho kipaji ulicho nacho kinahitaji kunolewa mara kwa mara. Kinahitaji kunolewa mara kwa mara. Hicho kipawa ulicho nacho kinahitaji kunolewa mara kwa mara. Wapo wachezaji ambao ni milionea na wapo wachezaji ambao ni maskini. Wapo waimbaji ambao ni milionea na wapo waimbaji ambao ni maskini. Wapo wasusi ambao ni wamefanikiwa na wapo wasusi ambao huo ususi wao haujafanikiwa. Wapo wa mafundi magari ambao wamefanikiwa na wengine hawajafanikiwa. Nini kinachotofautisha hali za watu? Ni kwa sababu kuna mwingine ambaye kipaji chake kimenolewa, lakini mwingine kipaji chake hakijanolewa. Tunajinoa kwa kuendelea kutafuta maarifa zaidi, kwa kuendelea kujifunza zaidi, kwa kuendelea kujifunza mbinu mpya, kwa kuendelea kujifunza teknolojia mpya. Vipaji, kipaji ulicho nacho, kipawa ulicho nacho kinahitaji kunolewa. Kinahitaji kunolewa. Kama hicho kipaji usipokinoa, usipochukua hatua za kujibidisha zaidi, usipotafuta hatua za kutafuta ujuzi zaidi, hakitakufanikiwa hicho kipaji. Kipaji ulicho nacho kinahitaji kunolewa. Vinginevyo utajikuta unatumia nguvu nyingi, unakuwa nguvu nyingi kufanikiwa, lakini kumbe ungejinoa Zaidi, ungejiimarisha zaidi, ungetafuta maarifa zaidi, ungetafuta maarifa zaidi, ungewekeza bidii kwenye hicho kipaji ulicho nacho, ungewekeza bidii kwenye hicho kipawa ulicho nacho, ungejitoka hapo ulipo na kwenda kwenye hatua nyingine ya mafanikio, kwenda kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Unahitaji kipaji ulicho nacho kinahitaji mafunzo zaidi. Kipaji ulicho nacho kinahitaji kufanyia mazoezi, kinahitaji mazoezi zaidi, kinahitaji mazoezi zaidi. Mchezaji mzuri ana bidii kwenye mazoezi. Mwimbaji mzuri ana bidii kwenye mazoezi, ana bidii kwenye mazoezi. Hicho kipaji ulicho nacho kinahitaji mafunzo zaidi, kinahitaji mazoezi, kinahitaji kufanyiwa mazoezi ili kuweze kukupa matunda mazuri, kuweze kukupa matunda mazuri. Bidii ya kufanyia kazi, bidii ya kufanyia kazi na mafunzo vinahitajika ili uweze kufanikiwa. Hata kama Mungu amekupa kipawa, hata kama Mungu amekuahidi kukubariki, bidii na kujituma kunahitaji ili uweze kufanikiwa. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa bila kujituma. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kwenye eneo lolote ile bila kujifunza zaidi na bila kufanya mazoezi zaidi. Mungu anaheshimu jitihada zetu. Bila jitihada hakuna kitu ambacho kinaweza kufanikiwa kwenye maisha yetu. Unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kujiimarisha zaidi, unahitaji kutafuta maarifa mengine zaidi. Narudia tena, kuna wachezaji ambao ni maskini, kuna wachezaji ambao wamefanikiwa. Nini kinachotofautisha kwamba mwingine kipaji chake kimenolewa zaidi, amejifunza zaidi, amefanyia mazoezi, ana bidii kwenye mazoezi, ana bidii kwenye mazoezi. Mungu anapoona bidii ambazo zimewekezwa, Mungu anaendelea kumuinua kutoka kiwango hiki kwenda kiwango kingine. Mungu anaheshimu jitihada zetu. Mungu anaheshimu jitihada zetu. Nidhamu ya kujifunza zaidi na bidii vinahitajika ili uweze kufurahia baraka za Bwana, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata mpenyo kimaisha. Lazima nidhamu ya kujifunza zaidi na bidii vinahitajika, vinginevyo hautatoka hapo ulipo. Vinginevyo hicho kipaji ulicho nacho, hicho kipawa ambacho Mungu amekupa hakitakusaidia kwenye maisha yako, hakitakusaidia kwenye maisha yako. Bidii inahitajika, bidii katika kujifunza, bidii katika mazoezi, bidii katika kukifanyia kazi hicho ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Unahitaji kutafuta maarifa mengine zaidi, unahitaji kujifunza zaidi ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufanikiwa. Mithali 22:29, Mithali 22:29 sema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Anasema angalia mtu mwenye bidii katika kazi yake. Huyo mtu hatasimama mbele ya atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Na ndio maana unakuta wachezaji wengi wamefika, wako viwango vya juu, ni kwa sababu ya bidii zao walizonazo kwenye kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao. Unaweza kukaa na rais, unaweza kukaa na mtu yoyote yule wa juu, kwa sababu ya bidii walionao, kwa sababu ya bidii walionao hawakai na watu wa kawaida, wanakaa na watu wenye vyeo, wanakaa na watu wakubwa, wanakaa na wafalme. Lakini nini kilichopelekea? Ni bidii, bidii katika kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao. Kipaji ulicho nacho kinahitaji bidii, unahitaji kukinoa zaidi, unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kukifanyia mazoezi zaidi, ili kuweze kukutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine, ili kuweze kukutoa kwenye umaskini na kukuweka kwenye daraja la watu matajiri. Mithali 13:4 inasema kwamba nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Mungu anahitaji bidii yako. Mungu anahitaji kujitoa kwako, kutoa muda wako kwa ajili ya kukinoa hicho kipaji, kwa ajili ya kukimarisha hicho kipaji, ili aweze kukubariki, ili aweze kufungua milango ya baraka, ili aweze kufungua milango ya baraka. Lakini pia Mithali 12:24 inasema kwamba mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kuna watu wengi ambao Mungu amewapa vipaji, wana vipaji lakini ni wavivu. Kuna watu wengi ambao Mungu ameachilia vipawa lakini ni wavivu. Amesema kwamba mkono wa mtu mvivu utalipishwa kodi, utalipishwa kodi, utalipishwa kodi. Kumbuka kipaji ulicho nacho, kipawa ulicho nacho kinahitaji kunolewa. Unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kufanyia mazoezi.
Unahitaji kuwa na bidii na unahitaji pia kuwa na nidhamu. Watu ambao ni wachezaji wazuri lakini hawana nidhamu, na ndio maana wameendelea kuwa maskini. Uchezaji wao umeonekana hauna maana kwa sababu hawana nidhamu. Watu wengine ambao vipaji vyao wanavitumia kwa ajili ya kuwadharau watu wengine, na wanashangaa kwa nini watu wengine wanafanikiwa na wao hawafanikiwi. Na wao hawafanikiwi. Kipaji ulichonacho, kipawa ulichonacho kinahitaji kunolewa zaidi, kinahitaji kuimarishwa zaidi, unahitaji kupata mafunzo zaidi ili kiweze kukusaidia, ili kiweze kukufanya wewe ujikwamue, utoke hapo ulipo na kwenda kwenye kiwango kingine cha uchumi. Na hilo linawezekana katika jina la Yesu. Nasema kwamba na hilo linawezekana katika jina la Yesu. Kipawa au kipaji ulichonacho bila nidhamu hakiwezi kukufikisha popote. Kuna watu ambao wana vipawa, kuna watu ambao Mungu amewapa vipaji lakini nidhamu ni sifuri, nidhamu hawana. Kuna wachezaji hawana nidhamu na ndio maana wameendelea kuwa maskini. Hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kumchukua yeye akiwa ni maskini. Kuna wengine ambao Mungu ameachilia vipawa kwenye utumishi wa mambo ya kiroho, lakini wana kiburi, hawana nidhamu. Hawana nidhamu. Na ndio maana wameendelea kubaki hivyo walivyo. Kubaki hivyo walivyo. Kipaji na kiburi haviwezi kwenda pamoja. Kipaji na kiburi haviwezi kwenda pamoja. Kipawa na kiburi haviwezi kwenda pamoja. Haviwezi kwenda pamoja. Ili kama unataka kutoboa, lazima ujiimarishe kwenye maeneo mengi, lazima ujinoe kwenye maeneo mengi ili uweze kufanikiwa, ili uweze kutoboa, ili uweze kuwa na mafanikio. Hicho kipaji ulichonacho kiweze kukupa mafanikio. Kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kuyafanyia kazi. Kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kuyafanyia kazi. Mithali 17:8 inasema kwamba kipawa ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo kufanikiwa. Kwa tunafanikiwa kupitia vipaji ambavyo Mungu ameachilia ndani yetu. Tunafanikiwa kupitia uwezo wa asili ambao Mungu ameachilia ndani yetu. Tunafanikiwa kupitia vipawa ambavyo Mungu ameachilia ndani yetu. Lakini hivi vipawa vinahitaji kunolewa. Hivi vipawa vinahitaji, unahitaji kama wewe Mungu amekupa kipawa au amekupa kipaji, unahitaji kupata mafunzo zaidi, unahitaji kufanyia mazoezi, unahitaji kuwa na bidii, unahitaji kuwa na nidhamu. Unahitaji kuwa na nidhamu. Narudia tena, kuna watu ambao Mungu ameachilia vipawa ndani yao, lakini kwa sababu hivyo vipawa havijatengenezwa vizuri, wamebaki maskini. Wamebaki maskini. Mungu hana cha kufanya, wa kujilaumu ni wewe. Na wala huhitaji kumlaumu mtu yoyote yule, huhitaji kumlaumu mtu yoyote yule. Mtu yoyote yule. Watu wengi waliofanikiwa kwenye maeneo mbali walijiendeleza, walivinoa hivyo vipawa walivyo navyo, walijifunza zaidi, walipata mafunzo zaidi, walipata mafunzo zaidi na kufanyia mazoezi hicho kitu ambacho Mungu ameachilia ndani yao. Na ndio maana sasa ni matajiri, na ndio maana sasa wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Ndio maana sasa wamefanikiwa. Kinachotofautisha watu ambao wamefanikiwa kupitia vipaji vyao ni namna ambavyo vipaji vyao vimetengenezwa. Mwingine aliwekeza bidii kutaka kujifunza zaidi, kutaka kufanyia mazoezi zaidi. Kama ni mwanariadha alikuwa anafanya mazoezi kwa bidii. Kama ni mchezaji pia alikuwa anafanya mazoezi kwa bidii. Na ndio maana yuko tofauti na watu wengine. Yuko tofauti na watu wengine. Kumbuka, kipaji ulicho nacho au kipawa ulicho nacho kinahitaji kunolewa. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Subscribe, mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama wewe unafuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, na kwa neema ya Mungu hicho kipaji ulicho nacho, hicho kipawa ambacho Mungu ameachilia ndani yako kikupe mafanikio katika jina la Yesu. Amen.